Zikiwa ni wiki chache tu tangu kuripotiwa kurudi kwa maradhi ya malaria katika baadhi ya shehia visiwani Zanzibar, kitengo cha kumaliza malaria Zanzibar kimethibitisha kurudi kwa kasi maradhi hayo na kusababisha vifo vya takriban watu watatu. Hayo yameelezwa na Abdullah Suleiman Ali, meneja wa kitengo cha kumaliza malaria Zanzibar, katika mahojiano yake na KTV TZ Online katika hoteli ya Golden Tulip mjini Unguja, ambapo KTV TZ Online ilihoji hatua zinazochukuliwa na kitengo hicho dhidi ya kupambana na malaria kisiwani Unguja.
Kwa kipindi cha mwaka jana, zaidi ya miezi mitatu iliyopita ya mwaka jana, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, Oktoba, Novemba, Disemba, tumegundua ongezeko la ghafla la ugonjwa wa malaria katika baadhi ya maeneo ya Unguja na Pemba. Kwa Unguja zaidi wilaya ya Mjini, wilaya ya Magharibi A, Magharibi B, Kaskazini A na Kaskazini B. Haya ni maeneo ambayo yamejionyesha kuongezeka kwa ghafla kwa ugonjwa. Na kule Pemba ni wilaya ya Micheweni. Lakini ninapozungumza wilaya haina maana na wilaya nzima imeathirika, ni baadhi ya shehia ndizo ambazo zimeathirika. Niseme kwamba malaria ipo. Hata mwaka jana, mwaka juzi, malaria Zanzibar haijaondoka kabisa, lakini kiwango ndio kimeshuka sana ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika mpaka nchi za majirani zetu hapa. Sasa kilichopelekea ni vitu vitatu kwa haraka haraka. Cha mwanzo kabisa ni kwamba hali ya hewa Zanzibar na Afrika Mashariki kwa jumla yote imebadilika. Kuonesha imebadilika kwa maana kwamba mvua zimekuwa za endelevu. Mvua zimekuwa endelevu mpaka sasa hivi tunaongea mvua zinanyesha. Sasa mvua ni chanzo kikubwa kwa ajili ya kuzaliwa kwa mbu na kuweza kusambazwa wale vimelea vya malaria kusambazwa kupitia kwa mbu. Sababu ugonjwa unaposhambulia katika eneo kama huu wa malaria, ni vizuri kutoa damu watu wote pale, 100% watu watolewe damu kama watapatikana. Kila mwenye ugonjwa apewe dawa ili mbu akija hakute kitu kwenye damu ya mwanadamu, itakuwa tayari vile jidudu vimelea vimeshauliwa na ile dawa. Tumetoa elimu ya afya, tumezunguka na magari, tumezunguka nyumba hadi nyumba kuelimisha watu kwamba Kikwajuni kumevamiwa na ugonjwa wa malaria, na watu wachukue hatua ya kupima damu, watu wachukue hatua ya kutumia chandarua, watu wachukue hatua mara tu wanapojisikia homa au ishara za malaria aende kituo cha haraka kwenda kupata tiba. Hizi ni hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini kuna maeneo tuliyogundua yana vimelea, tumeweka dawa ya kuua vimelea pale Kikwajuni, na hili zoezi tutakuwa tunalifanya kila baada ya wiki, tunaliendeleza. Kwa hiyo hii ni wiki ya tatu tunafanya zoezi hilo ili kuhakikisha kwamba vile vimelea vimekufa kabisa pale.
Shehia ya Kikwajuni Juu mjini Unguja ni miongoni mwa shehia zinazosadikiwa kuthibitika zaidi uwepo wa malaria, na tumezungumza na sheha wa shehia hiyo Bi Asha Ali Ali tukitaka kujua hali ilivyo katika shehia yake.
Walikuja madokta kwa siku mbili, wakakwepo katika shehia yangu na kulala katika mtaa huu. Madokta wasiopungua 8, na walikuwa wao wana kazi ya usiku kucha hadi asubuhi. Siku ya kwanza walilala na kujaribu kubaka mbu ndani ya majumba na nje ya nyumba. Lakini siku ya kwanza walibahatika kupata mbu mmoja tu wa malaria katika shehia ya Kikwajuni Juu. Lakini na siku ya pili pia walifanya tena kazi hiyo ya kubaka mbu nje na ndani ya majumba. Lakini hawakubahatika kupata mbu hata mmoja kwa siku ya pili. Kwa hiyo jitihada bado zinaendelea, na tunashukuru sana Wizara ya Afya kwamba bado wanaendelea kuangalia nini labda cha kutusaidia zaidi. Ila sisi tungewaomba wasikomee hapo, wajaribu hata kutupulizia na dawa za mbu katika majumba.
Kwa miaka kadhaa sasa, visiwa vya Zanzibar vimeshuhudia kutokuwepo kwa maradhi ya malaria, huku kurudi kwa ugonjwa huu kukielezwa kusababishwa na sababu kadha wa kadha zikiwemo kutokutumia chandarua ipasavyo na kusafiri na kuingia kwa wageni visiwani humu. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.